Ukifikiri maisha ya Ibrahimu, uje kwa Isaka, alafu kwa Yakobo, kuna mengi yanakufanya ushangae, kuna mengi yanakufanya ushangae. Jinsi Yakobo alivyoiba baraka za kaka yake Esau, aliiba bila kufikiri yatakayomkuta baadaye, na kwamba Mungu anaona. Ona jinsi Yakobo alivyoishi kwa mjomba wake Labani. Labani alionyesha kuwa mtu wa haki, maana kutaka kumtumikisha ndugu bila malipo. Kwa hiyo alimwambia Yakobo aseme ujira anaoutaka. Ni mtu wa tofauti, anaonekana ni mtu wa haki, asiyetaka kumtumikisha ndugu yake pasipo kumlipa mshahara. Lakini Labani alikuwa mtu wa pekee sana kwa Yakobo. Alimwambia Yakobo, chagua mshahara unaotaka ulipwe ukinitumikia. Yakobo alichagua kulipwa Raheli, akamwambia afanye kazi miaka 7 ili ampate huyo. Akafanya kwa uaminifu sana. Pasipo Yesu hauwezi kufanya lolote, pasipo Yesu siwezi kujitenga na laana, kujitenga na umasikini, kujitenga na kuonewa. Siku ya malipo ilipofika, Labani alionyesha upekee wake, akamtoa Lea badala ya Raheli. Ye Raheli alijisikiaje? Raheli alihuzunika. Yakobo hakujua afanye nini, maana amepewa asichokitumikia, wala sio walali wake. Kama ingekuwa ni siku za leo, unabambikiwa mwenzi asiyemtaka, unapewa mwenzi usiyemtaka, unalipwa mshahara usio wa hadhi yako, utajisikiaje? Yakobo analalamika kwa Labani, mbona nimemtumikia Raheli, mbona unanilipa Lea, mbona umenidanganya Labani, mbona umenidanganya Labani? Labani akamjibu Yakobo, huwezi kumtoa mdogo Timiza siku zingine ili upate Raheli. O Yakobo alioa wanawake wawili bila yeye kutaka. Hiyo ni laana, hayo ni mateso, hiyo ni huzuni, hiyo ni laana tena ya kudumu, huzuni siku zote, furaha hakuna. Wako watu kama Labani duniani, asili yao ni ukorofi, wamejawa na zorana. Mbona kumweka wazi Yakobo yale makubaliano yao kwamba ili kumuoa binti yangu Raheli ni lazima utamuoa kwanza huyo Lea. Mambo ya kupindisha, mambo ya kudhurumu yamejaa duniani, huzuni imetawala, magomvi yanaendelea, sababu ni laana. Yakobo aliiba baraka ya mwenziwe, na yeye yanamfuata bila yeye kujua. Ni yale yale ya Esau, huzuni ile ile ya Esau, tabu ile ile ya Esau. Hiyo ni laana, hiyo ni tabu. Tusipende maisha ya kupindisha, tusipende kufikiri maisha ya uhaini, kufikiri kwanza madhara ya baadaye. Hata kama umasikini umetutawala, hata kama ni magonjwa yametawala, kufa na Yesu katika vizazi hivi.
Pasipo Yesu hauwezi kufanya lolote, pasipo Yesu siwezi.
Hebu tujifunze kwa Labani, tujifunze kuwa waaminifu, tujifunze kutunza makubaliano tuliyoyaweka na wafanyakazi wetu, hata kama ni wageni, hata kama hawajui,